Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Prisca Sigulu Mshigwa. Leo nataka tuzungumze neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 12. Nataka tuzungumze somo linasema kwamba nini maana ya wokovu. Yawezekana umeokoka, uliokoka labda kwenye mkutano, kwenye makongamano, uliokoka kwenye masemina, au ni mtu ambaye haujaokoka na unasikia kuna watu ambao wameokoka na hujui nini maana ya kuokoka. Kwa nataka leo tuzungumze somo linasema nini maana ya wokovu, kwa sababu itakusaidia kuweza kusimama katika maisha yako. Itakusaidia jinsi ya kuweza kuenenda mbele za Mungu, lakini mbele ya jamii inayokuzunguka na katika maisha yako ya kila siku, mahali popote unapokuwepo. Kwanza ni lazima ujue kwamba wokovu ni kitu ambacho ni halisi katika maisha ya mwanadamu. Wokovu ni kitu ambacho ni halisi katika maisha yetu. Mtu mara baada ya kuokoka, wokovu ni kitu halisi kinachotokea kwenye maisha ya mtu mara baada ya kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utasoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 12. Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu. Kwa hiyo ina maana wokovu ni tendo la kuweza kumkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuweza kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kwa moyo, ndani ya moyo wa mtu unaamini na unapata haki, na kwa unakiri kwa kinywa chako hata kupata wokovu. Lakini pia jambo la pili, wokovu ni kumwamini Bwana Yesu. Wokovu ni kumwamini Bwana Yesu kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 12. Wokovu ni kumwamini Bwana Yesu. Unapomwamini Bwana Yesu unapata ondoleo la dhambi. Kwa mfano tuchukulie yule mwizi pale msalabani. Yesu wakati ameenda pale msalabani katika kile kitabu cha Luka 23 na mstari wa 39. Pale kulikuwa kuna wezi wawili, lakini yule mmoja alikuwa ni mwizi. Hii ilikuwa ni safari ya Yesu wakati Yesu amebeba ule msalaba. Na alipofika pale msalabani kulikuwa kuna watu wawili, lakini yule mwizi aliona Yesu kwamba ni mtu mwenye haki, na alipokubali kuweza kutengeneza na Bwana Yesu, alipokubali kutengeneza maisha yetu, kuweza kumwamini Bwana Yesu, kuweza kumkiri Bwana Yesu, siku ile ile aliweza kupata ondoleo la dhambi na akaweza kwenda katika ufalme wa Mungu. Hiyo utaisoma katika Luka 23:39 mpaka 43. Kwa hiyo unapokuja kwa Bwana Yesu unakuja kama ulivyo. Yule mwizi pale msalabani alitambua kosa lake, alijua kabisa mimi sijaokoka. Alijua kabisa mimi hapa kwa kweli ikitokea Yesu ameondoka mimi naenda motoni. Lakini yeye yule mtu aliweza kumwamini Yesu pale msalabani. Unapoenda mbele za Bwana Yesu ni muhimu sana uweze kwenda kama ulivyo. Usiwe ni mtu wa kuweza kujihesabia haki. Kuna mwingine kwa sababu ana dini fulani, labda ana maisha fulani, amezaliwa katika wokovu, anasema kwamba mimi nimeokoka, sina dhambi yoyote, sina chochote ambacho mimi naweza nikaamua kumkiri Bwana Yesu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, unapomkiri Bwana Yesu, unapomwamini Bwana Yesu, tayari unahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaangalia maisha ya huyu mwizi, miaka yote aliishi akiwa mwizi, miaka yote aliishi akiwa kibaka, miaka yote, yani hiyo tabia ndio iliyobeba utambulisho wake. Tunaamini kwamba kama huyu mtu alikuwa ni mwizi, manake pia kulikuwa kuna tabia ambazo alikuwa nazo, na kwa sababu katika ile safari ambayo walienda na Yesu paka pale msalabani, alijua kabisa Yesu ni mtu mwenye haki, nifanyeje ili niweze kwenda naye? Akaamua kutengeneza dakika za mwisho. Kwa hiyo unapomwamini Bwana Yesu, unapoenda mbele za Mungu, unapoamua kuokoka au unapoamua kuokoka, unapoamua kumkimbilia Bwana Yesu, unatakiwa uende kama ulivyo katika maisha yako. Usiseme ngoja hadi niache kitu fulani. Kuna watu wanasema kwamba mimi siwezi kuokoka sasa hivi kwa sababu bado ni kijana. Mimi siwezi kuokoka sasa hivi kwa sababu sijaumwa. Mimi siwezi kuokoka kwa sababu bado sina pesa, sina nyumba, sina vitu ambavyo vinatamanika na watu. Hayo maisha unayoyasema unajidanganya.
Maisha ya wokovu, hata Mungu anakutaka ukiwa bado una nguvu zako. Bwana Yesu anakutaka ukiwa bado una nguvu ili uweze kumtumikia katika maisha yako. Kwa hiyo ina maana unaposema unataka kuokoka, unataka kumkimbilia Bwana Yesu, unatakiwa uende kama ulivyo kwa Bwana Yesu. Usiseme kwamba mpaka labda nifanye starehe fulani ndipo niamue kwenda kwa Bwana Yesu. Usiseme mpaka nikamilishe mambo yangu, mpaka nikamilishe mipango yangu, kwa sababu una mipango yako, una madili yako ambayo unajua kabisa njia zako sio salama, njia zako sio sahihi. Kwa hiyo unaamua kwanza mpaka ufanye mambo yako uweze kufanikiwa, uweze kuwa na kila kitu ambacho unakitaka, ndipo uanze uamue kuokoka. Hiyo unajidanganya. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 11, Mathayo sura ya 11 28 mpaka 30. Anasema kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Utaangalia yule mwizi pale msalabani, yeye mzigo wake mkubwa ulikuwa ni dhambi ya wizi, na kama alikuwa na dhambi ya wizi, manake tayari alikuwa na dhambi nyingine juu ya maisha yake. Lakini sasa unaposema kwamba ngoja kwanza mpaka niwe na maisha mazuri ndipo nianze kwenda kwa Yesu, ngoja kwanza mpaka niache ulevi, ngoja kwanza mpaka niache tabia fulani ndipo nianze kwenda kwa Yesu, unajidanganya. Kwa sababu gani? Maisha tunayoishi hatujui siku, hatujui saa. Lolote linaweza kutokea juu ya maisha yako, linaweza kutokea juu ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha hayo unayoyaishi, pumzi uliyokuwa nayo, nguvu ulizokuwa nazo, ni Mungu ndiye aliyekupatia. Kwa hatima ya maisha yako iko mikononi kwa Mungu, haiko katika vitu unavyovitafuta. Bado hata ukienda mbele za Bwana, ukiamua kumkiri Bwana Yesu, ukiamua kumwamini Bwana Yesu, yeye ana uwezo wa kuondoa mizigo yako na kukuonyesha njia sahihi ya kuweza kufanya kazi yako na ukaweza kufanikiwa. Kwa sababu pia unapokuwa umemwamini Mungu unaweza ukafanikiwa kimungu. Kufanikiwa sio lazima tu uwe na nguvu nyingine, labda unatumia nguvu za giza, labda unatumia nguvu za uchawi. Hapana, lakini hata kwa Mungu kuna hayo mafanikio unayoyatafuta. Shida ya mwanadamu ni kwamba anataka vitu vizuri, anataka vitu vinavyopendeza, anataka vitu vinavyotamanika na dunia hii, lakini kwa njia ya shortcut. Lakini Biblia inasema kwamba itakusaidia nini ukapata kila kitu cha ulimwengu huu na ukaweza kuikosesha nafsi yako? Maisha yako ya umilele, maisha yako ya sasa na ya baadaye yana thamani kubwa sana unapokubali kuokoka na kuweza kumpa Bwana Yesu maisha yako. Kwa niko mahali hapa kukwambia kwamba kwa hiyo unapoamua kuokoka, kwanza wokovu ni kitu ambacho ni halisi katika maisha ya mwanadamu. Wokovu ni kitu ambacho ni kweli. Wokovu sio kuchoka. Kuna watu wanasemaje au kuna watu wanafikiria kwamba unaposema mtu kwamba nimeokoka, wanafikiri kwamba ni mtu ambaye amechoka, ni mtu ambaye yani hana mwelekeo wa maisha, yani ni mtu ambaye yani hana kitu chochote. Lakini hayo maswali unayojiuliza ndani yako ni kitu ambacho unajidanganya. Wokovu sio mzigo. Wokovu ni kitu ambacho ni halisi kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo usiseme kwamba ngoja kwanza niache vitu fulani au nipambane niwe na hali fulani ndipo niweze kufanikiwa katika maisha. Hayo yote unayoyafanya nje ya Bwana Yesu hata kupatia amani, hata kupatia furaha, yote ni kujilisha upepo katika maisha yako. Na wokovu sio kwa watu tu ambao ni wahitaji, kwa sababu kuna watu ambao wamejijengea kwamba wokovu ni kwa wale watu ambao labda ni wahitaji, ni maskini, labda ni wagonjwa, ni watu walioshindwa, ni watu fulani ambao jamii ambayo imeweza kuwachukulia. Lakini maisha ya wokovu sio kama hivyo ambavyo watu wanawachukulia au kutuchukulia sisi ambao tumeokoka. Na ukumbuke kwamba wokovu ni kwa watu wote. Wokovu ni kwa watu wa chini, wokovu ni kwa watu wa kati, wokovu ni kwa watu wa juu. Kwa sababu unaweza ukawa una kila kitu, unaweza ukawa una nyumba nzuri, unaendesha gari nzuri, una maisha ambayo kila mtu akikutazama anatamani kabisa kuwa na maisha ya kwako, lakini ndani yako huna amani, huna furaha, huna utulivu, haulali usingizi, una masharti kibao ambao wamekupa waganga, una masharti ambayo unayo ndani ya maisha yako, huna amani hata kidogo. Yaani kiasi kwamba watu wanapokuta unatamani hizo pesa, unatamani hizo mali, unatamani ungempa mtu fulani ili akupatie amani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ina maana kuwa na mali, kuwa na fedha, kuwa na kila kitu kinachotamanika katika uso wa nchi sio jumla ya yote unapokuwa nje ya Bwana Yesu. Kwa sababu amani ya kweli, furaha ya kweli, utulivu wa kweli Inapatikana kwa Mungu. Kuna watu ambao wanapita nyakati ambazo ni ngumu juu ya maisha yao, anaona kwamba bora akatafute sehemu nzuri akapumzike leo na mwanamke huyu, kesho na mwanamke huyu. Kuna watu ambao wanatafuta amani kwa waganga, kuna watu ambao wanatafuta amani kwa kuwa na wanawake wengi, kuna watu ambao wanatafuta utulivu, lakini hivyo vitu vyote, kuna watu wengine wanatafuta amani, akitoka kazini anapita baa, akitoka kazini lazima anywe kidogo, lakini hivyo vitu vyote ni ubatili na kujilisha upepo. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 30 anasema njoni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Kwa hiyo ina maana hata hali ya kukosa amani, kukosa furaha, kukosa utulivu, hivyo vyote ni mizigo. Kwa hiyo unapomuokoka, unapomwamini Bwana Yesu, unapata amani, unapata ondoleo la dhambi, unapata uhalisia wa maisha ndani ya Yesu Kristo.